Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tunaenda kuangalia kwamba kwa nini unaanza kupoteza ule mvuto ndani ya mahusiano. Yaani kwamba ulikuwa una mvuto mkubwa sana kwa mume wako, lakini unashangaa ndani ya hizi siku mbili tatu basi ule mvuto umeanza kupotea. Sasa inapotokea kama vile, je, ufanye nini? Chanzo ni nini? Ni nini kinachokuwa kinatokea kwenye mahusiano? Ngoja nikupe siri hii. Mahusiano huwa yakianza au yanapokuwa yanaanza mwanzoni, yanakuwaga mazuri, matamu na yenye furaha. Unashangaa mpenzi wako, yani hachoki kuwa na wewe, hachoki kushiriki na wewe tendo la ndoa, hachoki kukuweka karibu, hachoki kupiga story na wewe. Lakini kadri mahusiano yanavyozidi kukolea au kwenda mbele, basi ile attraction huwa inapungua, kwa sababu mtu yule unakuwa umemzoea, kwa hiyo unamwona wa kawaida. Lakini nataka nikufundishe kitu kwamba inapotokea ikawa hivyo kwa mpenzi wako, ni mume wako, unaona kama mvuto unaanza kupotea hivi, kuna vitu lazima uvifanye kama mwanamke ambavyo vitazidisha ule mvuto wako. Wanawake wengi inapotokea kwamba wakapitia kipindi hichi, wanahisi kwamba sasa ni wakati wa kupiga makeup, labda kujaza yale matope ya makeup ndani ya uso wao, au labda kubadilisha lifestyle, labda kuanza kuwa kama kahaba fulani ndani ya mahusiano. Au muda mwingine unashangaa sasa anaanza kuwa ni mtu wa kukasirika, kununa, kumvimbia, kuwa na wivu zaidi kwa mpenzi wake kwa sababu labda anahisi anachiti. Inawezekana asiwe anachiti au anaenda nje ya mahusiano, lakini basi tu mvuto ule umepungua. Kwa hiyo kuna vitu dada yangu nataka nikufundishe hapa ili uvifanye. Ukimfanyia mpenzi wako yule ambaye mvuto ulikuwa umeanza kama kupotea, ili uweze kurudi, fanya haya. Kitu cha kwanza ambacho kwanza nakushauri kifanye ni kutojiweka mrahisi zaidi kwake. Yaani tengeneza mazingira fulani ya kutengeneza, yani kumwacha au huru zaidi na wewe ufocus kwenye mambo yako. Yaani ile attention kubwa, ile wivu zaidi, ile hali ya kupanic kwa ajili ya huyo mtu ambaye anaonekana kama vile amepunguza ule mvuto kwako. Mtengeneza mazingira fulani hivi ya kuwa huru, kufocus kwenye mambo ni ndani ya mahusiano. Hutojitenga ukaenda mbali au kukimbia mahusiano, ila unajiweka kwenye sampuli fulani ya kuwa busy, yani haumjali sana, haumii wala hauteseki na ile hali inayotokea. Hii itatengeneza mindset kwake kwamba ataanza kujiuliza hivi ni nini kinatokea, mbona na mimi kama mvuto kwangu, yani mvuto wake kwangu unaanza kupungua. Anapostuka kwamba kama vile na yeye mvuto umepotea, basi ataanza kurudisha yale mapenzi, ila arudisha. Yani ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba mtu anapohisi mvuto havutii mtu fulani, ataanza kupambana ila amvutie. Lakini yule ambaye anahisi anavutia, basi huwa ana relax, anajisahau, anajiona kwamba yeye ana upendeleo, kwa hiyo hana haja ya kusumbuka. Kwa hiyo mtengeneze mazingira pale kwamba aone kama anahitaji kusumbuka ili akupate. Na kwenye kusumbuka sana sana ni kuweka mipaka kwako. Sisemi umtenge, lakini ni kujiweka busy fulani, kujiweka kama mtu ambaye humjali, kumweka mtu ambaye yani haufocus, haujatekwa sana naye, kwamba una mambo mengi ambayo ni ya muhimu zaidi yake. Na hii itatengeneza platform kwenye akili yake kwamba yes, nimempotezea huyu sasa, na yeye ni kama vile amenichoka, basi na mimi yafaa nipambane. Kwa hiyo ataanza kupambana, atakurejesha na utashangaa ule mvuto wako wa mwanzo unarudi na unashangaa. Ni issue simple, ni kanuni simple, lakini ina impact kubwa, kwa sababu watu wengi ambao nimewakochi, nimewaelekeza namna hii za kuongeza mvuto kwa kutumia kanuni hii tu moja, lakini imeleta matokeo makubwa sana. Watu wengi wanashukuru kwa hicho kitu kwa sababu imewasaidia sana. Na mimi nahisi kwako kama mvuto umepungua kwa mpenzi wako, mume wako, basi ukitumia hii itakusaidia sana. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa and see you on the next lesson.